Hapa Uganda kwa ajili ya kuhudhuria tamasha hili la JAMAFEST. Tamasha hili ni la kiutamaduni na sanaa katika nchi za Afrika ya Mashariki, na hili ni tamasha la tatu. Matamasha haya yanafanyika kila baada ya miaka miwili na ilianza mwaka 2013 nchini Rwanda. Yapo mambo ambayo kwa hakika tumejifunza katika tamasha hili la tatu hapa Uganda, pamoja na mambo mengine yamekuwepo majadiliano kuhusiana na masuala ya umuhimu wa utamaduni katika jamii. Utamaduni ndio silaha pekee ambayo inaweza kutuweka pamoja. Katika utamaduni kumekuwa na haja ya kuwa na ujasiriamali wa utamaduni na pia utalii wa kiutamaduni. Kwa maana nyingine, kufanya utamaduni kuwa kama bidhaa, na mambo mengi ambayo tumejadiliana ni kuona jinsi gani kwa mfano vyakula vya asili vinaweza vikatumika kama utalii, lakini pia kama biashara, mavazi ya asili yanaweza kutumika, nyumba za asili zinaweza kutumika. Lakini kutoka kwenye vitu vinavyoonekana kuna vile visivyoonekana, utamaduni usioshikika, yakiwepo masuala ya imani na mambo mengi ambayo yalikuwa yanatumika kwa nyakati za zamani. Lakini pia sambamba na hilo kuna swala la lugha. Katika lugha tunaangalia zaidi lugha ya Kiswahili. Lugha hii inazungumzwa na zaidi ya nchi 50 katika bara la Afrika. Kwa hiyo tunachoona ni kwamba huu ni utamaduni ambao unaweza ukatumika kwa nyanja tatu. Moja, Kiswahili kinaweza ikawa kama bidhaa.
Tamasha la Jumuiya ya Afrika Mashariki, tamasha la utamaduni, lilitokana na mkutano wa mawaziri wa Jumuiya za Afrika Mashariki ambao katika kikao chao cha 20 na 23 cha mwezi Machi na mwezi Septemba mwaka 2012 walikubaliana kuwe na matamasha mawili, tamasha la utamaduni la Jumuiya ya Afrika Mashariki maarufu kama JAMAFEST, lakini vile vile kuwa na tamasha la michezo. Na baada ya azimio hilo, Secretariat ilielekezwa kuliendesha tamasha hilo kwa kushirikiana na nchi wanachama, ambapo tamasha linakuwa linafanyika kwa mzunguko kila baada ya miaka miwili. Tamasha lilianza mwaka 2013 nchini Rwanda, ambako nchi zote wanachama zilishiriki, nchi tano ikiwemo Tanzania, ambao pia tulipeleka vikundi, tulipeleka wajasiriamali, tulipeleka wabunifu, tulipeleka shughuli mbalimbali. Tamasha la pili lilifanyika jijini Nairobi mwaka 2015, ambako Tanzania ilipeleka pia wawakilishi katika fani za ubunifu, ujasiriamali, mitindo, filamu kadhalika. Na tamasha la tatu ni hili ambalo linafanyika hapa Uganda na mwaka 2017 lenye kauli mbiu inayosema Culture and Creative Industries, the Engine for Unity and Job Creation. Utamaduni na ubunifu, kiini cha ajira na umoja. Na tamasha hili limekuwa na vitu vingi ambavyo kimsingi vinajaribu kutoa sura ya utamaduni wetu pamoja na mambo mbalimbali, vivutio vya kiutamaduni, vivutio vya kiasili, pamoja na shughuli za filamu na shughuli nyinginezo za utamaduni. Tamasha pia limekuwa na midahalo ambayo Tanzania tumepata fursa ya kuwa na mada tano tofauti na nchi nyingine yoyote. Mada ya kwanza imezungumzia swala la utamaduni na masuala ya hifadhi ambayo iliwasilishwa na wenzetu wa Ngorongoro Conservation, na mada ya pili imegusa masuala ya filamu, mchango wa filamu katika uchumi wa taifa na mfano ukiwa umezingatiwa katika nchi ya Tanzania, lakini imezungumzia pia kwa ukubwa wake Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na mada ya tatu ambayo pia ilitoka Tanzania ilizungumzia masuala ya filamu na muziki, na mada ya nne imezungumzia masuala ya utamaduni, sheria na taratibu ambazo zinasimamia sekta za utamaduni na sekta za ubunifu. Na mada nyingine ni kuhusu lugha ya Kiswahili ambayo tunatarajia itawasilishwa na wenzetu wa Kamisheni ya Kiswahili Zanzibar.
Nimekuja hapa kwenye hili tamasha la JAMAFEST kuwakilisha Tanzania, lakini pia kutoa mada kuhusu fursa za tasnia ya filamu katika kuongeza kipato cha nchi, kipato cha anayetengeneza sinema, lakini pia namna gani tunaweza tukatumia sinema kama tunaita soft power, kama chombo ambacho kinaweza kikatuuzia utamaduni wetu, lugha yetu, na tukaweza tukawafanya watu Wapende kuja Tanzania, sio kwa kupitia njia ya sinema. Na katika mada hii kwa kweli watu wengi wamechangia, watu wengi wamesikiliza, na nchi zingine pia zina mambo kama haya, na wote tumekubaliana kwamba filamu au masuala ya utamaduni ni masuala nyeti, yanachangia sana katika uchumi wa nchi zetu, na Tanzania filamu inachangia vizuri tu na mambo mengine. Lakini pia tumegundua sana kwamba tunatakiwa tuwekeze katika filamu na pia tujue tunataka kuambia nini watazamaji wetu wa ndani ya nchi, lakini pia wa nje ya nchi ambao wangeweza kuja kuweza kutambua Tanzania na kutambua East Africa.